Na mengineyo. Katika gazeti la Mwananchi tunapoanza nalo asubuhi ya leo, wao wanasema mtikisiko mpya kidato cha tano na cha sita.
Nini tena?
Profesa Mkenda anaonekana hapa, waziri huyo wa masuala ya elimu. Wahitimu wengi waamua kukacha ngazi hiyo ya elimu kujiunga vyuo vya ufundi ili kupata ujuzi, urahisi wa ajira. Wabobezi wa elimu waunga mkono Profesa Mkenda, asema uhalisia kinyume chake. Hii ni kidato cha ngapi? Cha tano na cha sita. Sasa hapa kabla tuingie kwenye mjadala kidogo hapa, nataka nipate nukuu moja hapa ya Richard Mabala. Anasema ya kwamba tukubali kwamba maisha hayana njia moja. Kuna fursa anuai. Wako vijana wengine wanafuata mkumbo tu wa kwenda kidato cha tano na sita, mwishowe wanaangukia pabaya. Profesa Mabala anasema hivyo, lakini Profesa Mkenda anasema kumekuwa na idadi kubwa ya wahitimu wa kidato cha nne wanaojiunga na kidato cha tano, wanafanya vizuri na wanajiunga na vyuo vikuu. Wengine wanakosa nafasi na wazazi wanalalamika. Mwalimu, kabla sijachukulia mjadala huu, naomba tuone mtazamo wako katika hiki ambacho nimekitiza hapa kidogo.
Ya, ndio.
Nini maoni yako katika hiki ambacho kimezungumzwa?
Okay.
Yeah.
Ipo hivi. Sera ya elimu ya mwaka 2003, kama sikosei, kama nakumbuka vizuri.
Ndio. Yeah.
Zamani ilikuwa kwamba mtu akimaliza kidato cha 4 alikuwa anaenda moja kwa moja form 5. Yani walifanya hivyo.
Ndio.
Lakini baadaye walivyo review ikaonekana kwamba kuna baadhi ya watu lazima waende kidato cha 5, lakini wengine tuwaingize kwenye vyuo vya kati ambavyo aidha vipo chini ya Wizara ya Elimu na pamoja na TAMISEMI, lakini vipo vingine kwenye wizara nyingine za ardhi na kadhalika na nini.
Ndio. Yeah.
Walifanya hivyo. Lakini wachache kwa kupitia selection hizo hizo za kwenye self form, wengine waende kwenye nafasi za jeshi na kadhalika.
Yes, yeah.
Sasa baada ya kutoka 2003 kaenda mpaka 2013, miaka 10 hii mpaka imekuja sasa, ikaonekana vijana wengi walioenda moja kwa moja kidato cha 5, baadhi hasa kwenye masomo ya social sciences, sanaa, wakaenda vyuo vikuu, kukawa kuna changamoto ya ajira.
Ndio.
Ila waliofanya masomo ya sayansi zaidi, ajira ikawepo ya uhakika. Sasa ikaonekana hawa waliomaliza kidato cha 4, serikali ikawachukua kwa njia ya self form zetu tunazojazaga kidato cha 4 kile.
Ndio.
Walioenda vyuo vya kati, imeonekana wengi wakawa wamepata ajira. Na walioenda kwenye vyuo vya kati vya chini ya wizara na Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI, na walioenda majeshini wakawa wamepata ajira. Hao wenzao walioenda moja kwa moja vyuo vikuu wakawa hawajapata ajira. Sasa lile wimbi lile likawa limeshawishi hata hao wanaokuja kwamba kumbe huu mfumo ni mzuri zaidi kuliko huu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ikaonekana kuna watu wanafaulu vizuri. Sasa mle sasa hivi serikali ikawa imeongeza hivi kwamba mle kwenye self form zile wakawa wamegawa katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza unachagua combination za kwenda kidato cha 5 na 6.
Ndio.
Alafu kwenye kibox pale unaweka kama ni namba 1 unaweka 1. Kundi la pili likawa kundi la watu wanaoenda vyuo vya kati.
Yeah.
Wakaainisha pale chini kwenye kibox kwa unaweka namba 2.
Ndio.
Kundi la tatu likawa ni sekta zingine ikiwepo majeshini na kadhalika, naweka namba 3. Sasa wewe kwenye self form mle sasa hivi unafanya hivi, unachagua, unaweza ukaachana na kidato cha 5, vyuo vya kati, le kundi lingine la sekta zingine ukaweka ndio namba 1.
Yeah.
Kwa hiyo serikali kule inapofanya selection inaangalia wewe kipaumbele cha machaguo yako ni yapi. Kwa hiyo ikaonekana miaka mingi hapo katikati watu wakawa wanaweka vyuo vya kati ndio namba 1, vyuo vingi, sekta zingine namba 2, kidato cha 5 wanatupa namba 3.
Yes.
Kwa hiyo ikaonekana wengi hawataki, hasa wanaochukua masomo ya social science arts, wakawa hawataki kuendelea kidato cha 5 na 6.
Yeah.
Kwa hiyo issue ikawa hivyo. Sasa mwishoni, kwa kadri muda unavyoenda, ikaonekana kulikoni, kuna kitu gani, mbona kuna watoto wanafaulu vizuri sana wanapata division 1, kwa nini wanaenda vyuo? Serikali ikawa inalazimisha sasa kuangalia ile machaguo yao.
Yeah.
Yaani mtu amejichagulia kwenda chuoni, serikali kwa inambadilisha kabisa kwamba tunataka uende chuo kikuu.
Yeah.
Mtu anakacha, anafika kule anaacha.
Yani sio chuo kikuu, namaanisha kidato cha 5 na 6 anaacha, haendi. Kwa hiyo badala yake sasa anaamua kuomba vyuo vya private ambavyo sasa havipo kwenye mfumo wa serikali, au kama atabahatika kuomba upya vyuo vya serikali akawa anaenda huko. Ndio kilichotokea. Sasa hii ni kutokana na watu wanatazama vitu vitatu. Cha kwanza, fursa ya ajira na jinsi serikali yenyewe ilivyotengeneza mfumo wake.
Ndio.
Lakini jambo la pili ni kutokana na kundi la ushawishi lililopita ambalo lilienda kwenye vyuo vya kati na wengine walienda kwenye sekta zingine hizo tayari wana ajira, wakati wewe umeenda chuo kikuu huko upo raiani hauna ajira.
Ndio.
Ehe. Jambo jingine ilionyesha kwamba serikali yenyewe haitoi kipaumbele kwa vijana walioenda vyuo vikuu.
Yeah.
Ehe. Haitoi ajira.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo ikaonekana sasa huko mnakotuchagua mtakuwa mnaenda wenyewe. Ndio kilichotokea.
Kwa hiyo kwa mantikio tunaweza kusema kwamba ina maana sasa hivi elimu ya kidato cha tano na cha sita, lakini pia chuo kikuu inapunguza mvuto.
Inapunguza mvuto. Frankly speaking, mimi kwa mtazamo wangu
Yeah.
wasinishtaki, inapunguza mvuto, lakini haimaanishi kwamba watu hawaendi. Inapunguza zaidi mvuto hasa kwa watu wenye masomo ya sanaa, social sciences tunaita sanaa, wenye combination zile za HKL, HGL, HGK, KLF, EK, HGE, EGM na kadhalika.
Watu wanaenda.
Lakini kwenye wale sciences, na lakini pia hata wale wa sciences wale nao sasa hivi wameanza kule wanakacha, yani wanaacha, wanaenda. Kwa mfano sasa hivi tuna ukimaliza kidato cha 4 mtu unaweza kuchukua vyuo vya ardhi. Kwa mfano kile chuo cha Tabora kuna kule, kuna MUST Mbeya, kuna vyuo vya vingine vya architecture viko Dar es Salaam hapa. Vipo vingi tu, na watu wanamaliza pale wanakuwa super kabisa. Unajikuta yupo kwenye ajira, umemaliza nani hauna ajira. Ndio hivyo yani.
Sasa swala msingi.
Ndio. Ni kweli kabisa imepunguza mvuto.
Mimi huwa na
Niwe mkweli.
ya iko hiyo iko wazi. Na iko wazi kwa sababu ya kundi kubwa ambalo tunaona universities lakini wako uraiani
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio.
alafu hawana cha kufanya.
Ndio.
Lakini hiyo mimi pia imekuwa ikinipa wasiwasi sana. Nimekuwa nikiona vijana wengi ambapo umemaliza form 6 ndio, lakini ole wako upate 3, habari yako inaisha hiyo.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri hapo yani, habari yako
Ndio. Yeah.
Imeishia hapo.
maana huo mkopo upati hicho chuo unajua sasa uweze kutafuta wewe sasa.
Ndio.
Unaona vizuri hapo yani. Hata wengi ndio walikuwa wanakimbia pia kwenye walimu huko, sio walikuwa wanakimbiliaje. Na vitu kama kwa changamoto ambazo ziko hapo.
Changamoto.
Lakini sasa mimi nilishtuka kidogo niliposikia kumbe kwamba kule Afrika Kusini wenzetu kumbe miaka mingi walianza kukaa na wanasiasa mezani kama vile ambavyo leo anakaa Mheshimiwa Rais na kina Mbowe.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri eh? Lakini hili pia hata mimi tangu nakuwa nilikuwa naona ndugu zetu Waarabu, Wahindi haya wameyafanya.
Ndio. Sisi tumechelewa sana.
Watoto wa Kihindi wa Kiarabu wanapiga mpaka form 4. Wakimaliza hapo walikuwa wanakwenda kwenye vyuo hivi.
Kwenye business vocational.
Wenyewe waliona kwamba tangu mapema kwamba hakunaga sisi haja ya kwenda hivi. Akimaliza pale pap anakwenda kwenye chuo vya biashara vya nini, wanarudi kumiliki maduka yao.
Ndio.
Lakini sisi ndio tulikuwa tunakomaa sasa. Ki uende uvuke ufanyaje? Vizingiti kibao, mitihani nini vitu kama vile. Unadhani kwa nini tumechelewa kuja na mawazo kama haya mpaka leo hii ndio tunakuja kushtuka?
Yaani unajua ili shirikisho la Afrika Mashariki Federation hili limetufungua sana.
Ndio.
Limetufungua sana. Pamoja na hii SADC. Wenzetu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hata huku na kusema Afrika Kusini, huo mfumo wa equivalent wa sifa linganishi walishakuwa nao sana muda mrefu na walionekana vijana wanafanya vizuri sana.
Ndio.
Sisi Tanzania tumekuja baadaye sana, wakati wenzetu walishaanza kufanya. Lakini ikaonekana sisi kuna baadhi ya watu wanamaliza vyuo vikuu, wanakuja watu wengine kutoka kwenye level za kidato cha 4, ameenda vocational training amefanya. Tunavyokuja kwenye soko la ajira ushindani huku, wale wanatupiga bao walionekana wanafanya vizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo baadaye na serikali ilichokuwa inafanya inaajiri let's say watendaji wa mitaa, vitongoji, vijiji.
Ndio.
Inasema mtu atakayeomba aombe mtu wa kuanzia kidato cha 5, alimaliza cheti, ngazi ya cheti, diploma na degree.
Ndio.
Serikali ilichokuwa inafanya kwa kupitia halmashauri ikawa inawapa kipaumbele watu waliomaliza certificate na diploma, inawaacha waliomaliza degree.
Degree.
Kwa nini? Kwa kuepa cost. Lakini wakawa wanasema bwana, through experience tumeona hawa sisi kuwamudu ni rahisi, na pia cost sio kubwa namna kuwalipa.
Ah, okay.
Lakini pia Wakati fulani yani wamevaa uhusika ule katika kutenda kazi. Yani hawana ule naita nini?
Usomi nini?
Kujivuna nini hawana.
White collar nini?
Unaona na ukiagiza wanaagizika.
Sister do na brother udegree.
Degree hauna hawana. Ndio hicho. Kwa hiyo sasa mwelekeo ukawa umeelekea hivyo hivyo muda mwingi. Mbaya zaidi imeonekana nyuma mtu akimaliza, kwa mfano kipindi kile cha nyuma wakati wa awamu ya 4 ya Jakaya. Mtu akimaliza ajira, akimaliza chuo, uhakika wa ajira ulikuwa hasa kwa sekta za elimu na afya na kilimo.
Yeah.
Yaani wewe given, wewe subiri tu kutangazwa kwamba unapelekwa wapi.
Yeah.
Ndio.
Lakini baadaye lilivyokuja ile shirikisho la Afrika Mashariki, ikaonekana mtu ukimaliza wote sasa hivi mfumo ukawa umebadilika upya kwamba awamu ya 5 na 6 na kuendelea, kwamba wote lazima tuombe. Ukimaliza ajira zikitangazwa wote lazima muombe.
Yeah.
Uwe ni mwalimu utaomba, uwe ni daktari utaomba, uwe ni muuguzi utaomba, uwe ni mtu wa kilimo utaomba, uwe ni mtu wa mifugo, uwe nini, wote mtaomba. Ukipata okay, ukikosa ndio hivyo. Hiyo nayo imepunguza nguvu ya watu kwenda zaidi kidato cha 5 stahili waende vyuo vikuu. Na ndio.
Lakini pia kuna swala la kukosa sifa fulani.
Ndio.
Maana ilikuwa sasa inakuja inaonekana mtu kamaliza form 4 ana certificate ya elimu fulani, maanake tayari ana ujuzi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wewe umemaliza form 6, sawa, umegraduate form 6, umemaliza, una 3 yako, una ngapi, bado hauna ujuzi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hauna ujuzi, ndio.
Kwa hiyo unakuta hata kwenye ajira wakienda, ukienda na form 6 yako, huyu ana certificate lakini kamaliza form 4 tayari ana ujuzi.
Ndio.
Ajira ilikuwa ni rahisi kufanyaje? Kupata, kumchukua mtu ambaye tayari yuko na ujuzi.
Ndio, ndio. Ya, ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo unapomaliza form 4 maana unaanza ujuzi moja kwa moja, tofauti na vile ambavyo unakuwa unamaliza mpaka form 6 lakini bado unakuta hauna ujuzi, na matokeo yasipokuwa mazuri, usipopata nafasi ya kuchaguliwa kupata mikopo inakuwa kidogo inakula kwako.
Ndio, ndio.
Lakini angalia pia kwenye matumizi ya vyeti.
Ya, ndio. Wapigwe msasa. Huenda sasa waziri mkuu tumpongeze sana. Alijiuliza kwamba hao jamaa wanafeli wapi? Ipo haja ya kuwapiga msasa.
Hadi mpaka Masau Bwire anakushinda Masau Bwire.
Wewe inakuwaje wewe uko pale? Ila sasa hivi wako wasemaji mpaka ngazi za halmashauri.
Yes.
Wapo. Kwa mfano halmashauri ya mji Njombe tunaye msemaji ambaye ni afisa habari wilaya ya Ludewa.
Ndio.
Tena ni jamaa zangu mimi, wengine Ludewa yule ni jamaa yangu sana. Hata halmashauri ya mji madam yuko vizuri.
Mpaka wa mkoa sasa hivi afisa habari tunaye.
Wanging'ombe. Mko yes.
Tunao.
Sema sasa wale wakati fulani inatakiwa wao wenyewe wao wabunifu pia namna kukusanya habari, kuzitengeneza vizuri na kuisemea serikali.
Ndio.
Sio tu chama ndio kikazani kuisemea serikali.
Yeah.
Ni mara chache sana chama cha upinzani kuisemea serikali yupo madarakani, ni mara chache sana. Lakini chama tawala ambacho kinatokana na ile serikali inayotokana na chama tawala ile, mara nyingi lazima chama kiisemee serikali. Unaona vitu vya mtindo. Kwa hiyo msasa, haja ya msasa upo. Lakini mimi nafikiri hao watu wa mawasiliano wapewe msasa. Lakini ikiwezekana hata waandishi wa habari na watu wengine.
Lakini inawezekana pia yani hivyo vitengo vyao haviko serious. Yani kwa maana ya kwamba inawezekana kuna ofisi ndio ya afisa habari, kuna ofisi sio ya afisa mawasiliano, lakini unakuta ofisi labda haina vifaa kwa sababu haijachukuliwa kwa uzito.
Utashangaa unakwenda kwenye ofisi fulani ya afisa habari, kamera hana,
Ndio. Yani hana vitendea kazi, hana laptop,
Sasa
sijui nini hana,
hana nini. Maana yeye
yes, hiyo
alafu ni afisa habari ni wa
ndio anataka
lakini kama hivyo vitu havipo na afisa habari yuko pale, basi na yeye mwenyewe ni mzembe kwa taaluma yako.
serikali.
Unakuja na ile nafasi halafu hauna vitendea kazi. Hauna vitendea kazi.
Agizo ni kwamba kila taasisi sasa hivi
Alafu vitu vingine vya ajabu vinastaajabisha. Unaweza ukaenda kwenye halmashauri, unakuta halmashauri eti haina afisa habari.
Hilo ni
Alafu imechukua eti mtu tu ambaye kujitolea tu, mtu wa kujitolea, inamweka mtu wa kujitolea.
sasa huo ni uzembe wa mkurugenzi. Hapo ni uzembe wa mkurugenzi.
Halmashauri unakuta halmashauri namna hiyo.
Ukiona halmashauri haina afisa habari ni uzembe wa mkurugenzi. Ni uzembe wa mkurugenzi kwa sababu kila halmashauri inataka afisa habari awepo kama walivyo maafisa wengine. Awepo na huyu. Sasa kuna baadhi ya nani, kuna baadhi ya halmashauri zenyewe huwa zinachukua wale afisa habari wa michezo na nini, wale ndio anamfanya tu kwamba afisa habari wa halmashauri, kitu ambacho sio sawa.
Ndio.
Yaani hao ni watu wawili tofauti kabisa.